Asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Asanteni sana. Kwa wale ambao hatufahamiani kwa majina, naitwa Comrade Hassan Yusuf Liamba, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Ileje. Ndugu zanguni, Chama cha Mapinduzi kinatambua kazi kubwa ambayo inafanywa na taasisi mbalimbali za kidini, madhehebu mbalimbali, lakini makanisa, lakini na dini mbalimbali. Chama cha Mapinduzi kinatambua hilo, na katika tunu ambazo Chama cha Mapinduzi kinajivunia ni pamoja na tunu ya amani. Na tunu ya amani, Chama cha Mapinduzi toka kimeanza kuongoza nchi hii toka ilipopata uhuru mwaka 1961, amani isingepatikana kama kazi ambayo inafanywa na taasisi mbalimbali za dini isingefanyika. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi tunatambua kazi kubwa ambayo ninyi taasisi mbalimbali za dini mnaifanya. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi tunasema kwamba tuko tayari kuendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi mbalimbali za kidini ambazo ziko tayari pia kushirikiana na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunu hii ya amani inaendelea kutamalaki katika nchi yetu. Na katika hilo nipende tuendelee, taasisi mbalimbali za kidini tuendelee kushirikiana na Chama cha Mapinduzi, kuendelea kuwaombea viongozi wetu mbalimbali ambao wanaongoza nchi yetu. Tunao waheshimiwa madiwani, tunaye mheshimiwa mbunge ambaye mbunge huyu wana Ileje tumepata bahati, sio tu mbunge wa jimbo la Ileje, lakini pia ana dhamana ya naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Mimi niseme kama wana Ileje tunayo bahati kubwa sana. Tuendelee kumuunga mkono mheshimiwa mbunge wetu ambaye pia ni naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, lakini tumuombee, tumpe ushirikiano pale ambapo inabidi. Huwa narudia tena kusema baraza la mawaziri ambalo lina mawaziri na manaibu waziri ni watu wasiozidi 60 katika nchi nzima, lakini wana Ileje tumetoa mtu mmoja katika wale watu 60 kati ya Watanzania zaidi ya milioni 60. Jamani, ni jambo dogo. Kwa hiyo wana Ileje, naomba tutambue kwamba huyu kiongozi ambaye tuko naye ni tunu ambayo tumepewa. Naomba tumpe ushirikiano, tumuombee pale inapobidi ili aweze kuendelea kutekeleza majukumu yake. Kwenye utekelezaji wa ilani huko ameshazungumza, nisingerudia kuzungumza. Lakini pia tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Wengi walisema kwamba au walikuwa wanaamini au kasumba ambayo imezoeleka kwa sisi wa Afrika au wa Tanzania kwamba mwanamke hawezi kuongoza. Lakini tumeona ushupavu wa rais wetu. Ndani ya kipindi kifupi ambacho ameongoza nchi yetu, tumeona miradi mbalimbali ambayo imeletwa katika wilaya yetu, katika mkoa wetu wa Songwe, lakini na nchi nzima kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Waziri na mbunge wetu amezungumza hayo, nisingependa kuyarudia. Kwa hiyo naye naomba tuendelee kumwombea, tuendelee kumpa ushirikiano pale ambapo inabidi.